Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na Ann Wangechi ndiye msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, karibu sana, tuandamane hadi mida ya saa 1:30.
Na kwenye taarifa yetu ya kwanza, tume ya maadili na kupambana na ufisadi imetetea operesheni yake ya hivi majuzi huko Kitale ambapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alikamatwa.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC ambaye ni Abdi Mohamud amesema kwamba tume hiyo hutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kwamba kukamatwa kwa gavana huyo kulifuatia uchunguzi wa mwaka mmoja.
Aidha, tume hiyo imekanusha madai kwamba kukamatwa kwa Natembeya kulichochewa kisiasa kama inavyodaiwa na baadhi ya wanasiasa.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi imetaja kuingiza siasa katika kukamatwa kwa gavana Natembeya kwa njama ya kujaribu kuhujumu vita dhidi ya ufisadi.
What happened was very unfortunate because certain politicians incited youth who were there at that time. They attacked our officers. They destroyed public vehicles.
Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Abdi Mohamud amedokeza kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, tume hiyo imekuwa ikipiga mbizi madai ya ufisadi katika kaunti ya Trans Nzoia.
The DCI and the EACC are currently conducting investigations to determine what actually happened on that very day, a very unfortunate incident which we should discourage.
Natembeya alikamatwa nyumbani kwake huko Kitale na kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa tuhuma za ukiukaji kanuni za ununuzi na kutolewa kwa malipo bandia ya jumla ya shilingi bilioni 1.4 na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia katika vipindi vya matumizi ya pesa za serikali vya mwaka 2022, mwaka 2023 na mwaka 2024, mwaka 2025.
Someone who has delivered, who has shown, a law enforcement officer who has shown a search warrant from a court should be given access to do a search.
Do we really know what we want as Kenyans? Because when EACC steps out and moves in, people say, oh, they switch and now, when they retreat to their offices and try to, first of all, understand, get to know by investigating, getting documents for 3-4 months, then people say EACC is dead.
Tume hiyo kadhalika inalenga kurejesha takriban shilingi milioni 460 za mishahara iliyolipwa kwa watumishi wa umma walioajiriwa kwa kutumia vyeti ghushi vya masomo.
When we started in this process, we thought we were going to deal with a few people here and there. But we have come to the place where we realized that this is actually a pandemic.
For the few cases that we've investigated, the amount of money we are looking at to recover currently is in the upward of 460 million Kenya shillings. Salaries that were earned by people illegally.
Out of about 53,000 certificates verified by different learning institutions, over 2,500 continuously, we are heading to 3,000, have been found to be forged.
Let us not allow people to come on board, work for several years, create damage and salaries that they don't deserve, and then thereafter we go for them.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Abdi Mohamud ameshikilia kuwa tume hiyo inachunguza zaidi ya kaunti 20 na hivi karibuni magavana zaidi ya 20 pamoja na maafisa katika serikali za kaunti hizo watafikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka dhidi yao. Abdiaziz Hashim, Darubini.